Wapendwa wasikilizaji na wafuatiliaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumapili tarehe 10 mwezi wa 5 2026, Dominika ya sita ya Pasaka, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya 5 hadi ya 8, aya 14 hadi ya 17. Somo la pili, waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya 15 hadi ya 18. Injili takatifu kadri ilivyoandikwa na Yohani sura ya 14 aya 15 hadi 21. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohani. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa humuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristu. Wapendwa, Kristo anatuambia, mkinipenda mtazishika amri zangu. Injili hii inatupeleka moja kwa moja kwenye kiini cha Ukristo, upendo unaoonekana kwa vitendo. Yesu hatuelezi tu kumpenda kwa maneno au hisia, bali kwa kutii amri zake. Hapa ndipo kipimo cha upendo wa kweli kinapoonekana. Amri zake si nzito na ngumu kwetu hata tushindwe kuzielewa. Amri zake zinatupatia kipimo cha matendo yetu ambayo yanatakiwa kujikita katika upendo. Wapendwa, upendo si maneno tu, ni maisha. Katika maisha ya kila siku ni rahisi kusema ninampenda Mungu, lakini changamoto ipo katika kuishi usemi huu. Lakini tunapochagua kusema ukweli badala ya kudanganya, tunaposamehe badala ya kulipiza kisasi, tunapojitoa kusaidia wengine bila kutafuta faida, hapo ndipo upendo kwa Mungu unakuwa halisi. Upendo wa Kristo ni wa vitendo, si wa maneno tu. Wapendwa, upendo ni huduma. Mwenye upendo anapenda, na anayependa anatoka, yaani upendo unatoka, na anayetoka anajitoa kwa ajili ya wengine. Amri ya Mungu ni upendo kwake na kwa jirani. Hivyo upendo huo unapaswa udhihirike na umwilishwe katika maisha yetu ya huduma na unyenyekevu kila siku. Wapendwa, Yesu anaahidi kututumia msaidizi, Roho wa kweli. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu wa kila siku. Hii ina maana hatuko peke yetu katika mapambano ya maisha. Unapohisi upo dhaifu kiimani, unapokutana na majaribu na hata unaposhindwa kufanya mema unayotaka, Roho Mtakatifu yuko ndani yetu kutuongoza, kututia nguvu na kutukumbusha njia sahihi. Mara nyingi tunasahau kuwa tuna msaada huu.
Tunaishi kana kwamba tunapambana peke yetu. Wapendwa, Kristo anatuambia, sitawaacha yatima. Maneno haya ni ya faraja kubwa katika ulimwengu wa leo wenye changamoto nyingi: upweke, kukataliwa, shida za kifamilia au kiuchumi. Yesu anatuhakikishia kuwa hatujaachwa yatima. Yupo pamoja nasi katika kila kipengele cha maisha. Hata pale watu wanapotuacha, uwepo wa Kristo unabaki kuwa wa huduma daima katika maisha yetu. Ndugu wapendwa, katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona utimilifu wa ahadi ya Yesu. Roho Mtakatifu anashuka juu ya waamini na kuwapa nguvu. Roho Mtakatifu ambaye ni zawadi ya upendo wa kimungu inayotokana na upendo, ndiye anayetufanya waamini tusibaki yatima. Anatufanya tuwe na uhusiano mwema na Kristo kwa kufuata amri za Mungu. Ndiye kifungo cha upendo huo kati yetu na Mungu. Ndugu wapendwa, kupitia Roho Mtakatifu tunapata nguvu ya kuishi maisha ya upendo, furaha, amani, uvumilivu, upole, wema, fadhili, uaminifu na furaha. Ndiyo matunda ya Roho Mtakatifu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 aya 22 hadi 23. Baada ya mitume kupokea Roho Mtakatifu, walihubiri neno la Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na wafuasi walipokea kwa furaha ya nguvu za Roho Mtakatifu na wakadumu kwa pamoja kama jumuiya iliyoongozwa na Roho Mtakatifu. Hivyo wapendwa, tafakari hii inatualika kujiuliza, je, upendo wangu kwa Mungu unaonekana katika matendo yangu? Je, ninamruhusu Roho Mtakatifu aniongoze kila siku? Je, ninaishi kama mtu aliye na Yesu ndani yake au kama yatima? Wapendwa, tumuombe Mungu atujalie neema ya kumpenda si kwa maneno tu bali kwa matendo. Atupe nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuishi kulingana na mapenzi yake na tujue daima kuwa hatujaachwa peke yetu. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frate Bruno Priva Majaliwa wa Jimbo Katoliki Moshi, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Tumsifu Yesu Kristu.